Mpenzi mtazamaji wa channel hii, maisha ya mwanadamu yana faragha, maisha ya mtu yoyote yana faragha. Nikisema faragha namaanisha kwamba maisha ya mwanadamu yana siri kubwa sana. Kwa watumiaji wa intaneti na mtandao kwa jumla, mtakuwa mna uzoefu na kitu kinachoitwa cookies. Katika mnapokuwa mnatembelea website, huwa kuna pop-up information inakwambia accept all cookies or accept only essential cookies or usiaccept cookies. Watu wengi sana huwa wana matumizi mabovu sana na neno cookies. Cookies maana yake ni sehemu ya data katika mtandao au katika website ambao unatunza specific information, ambao unatunza taarifa za siri, taarifa ambazo zinabeba vitu ambavyo ni sensitive sana, mfano password, mfano email account, mfano stock, mfano taarifa zako zozote zile ambazo ni specific zinatunzwa na cookies. Cookies zinapatikana mara nyingi sana kwenye website ambazo zinatunza data. Mfano mifumo ya kuuza bidhaa mtandaoni. Mifumo ile mara nyingi inakuambia accept cookies. Ikisema hivyo maana yake inataka kutunza kipande kidogo cha taarifa katika kompyuta yako, katika mashine yako, katika taarifa kumbukizi za kompyuta, ili utakaporudi tena katika mfumo huo mfumo uweze kukumbuka moja kwa moja kwamba kitu gani kilichokuwa kinaendelea katika site hiyo. Mfano, umeingia katika website, umeingia katika Jumia, umeweza kununua bidhaa. Utakaponunua bidhaa, mfumo ule ule utakwambia accept cookies. Ukiaccept cookies, taarifa zako za msingi, mfano taarifa za manunuzi, mfano taarifa za kadi yako ya benki, online transaction zote ulizokuwa unazifanya kama Visa, unatunzwa na cookies. Kwa hiyo unapo accept cookies, maana yake unaiambia ile website kwamba, unaiambia kompyuta yako kwamba tunza taarifa za msingi zozote zile ambazo zinahusiana na hii website. Mfano, nikienda katika hii website nika create account, nika accept cookies, maana yake nitakaporudi katika website hii itaweza kuniletea jumbe mbalimbali na pia itaweza kukumbuka taarifa zangu za msingi, kwa sababu mfano nimeenda nimenunua, fanya mauzo, nimenunua chochote ama nimesubscribe huduma yoyote katika site hii. Kitakachotokea ni kwamba nitakaporudi tena site hii itakuwa inanikumbuka kwa sababu imetunza taarifa zangu za msingi katika kompyuta yangu. Je, ni sahihi au sio sahihi kukaa na cookies za site yoyote ile? Kwa upande wangu, katika mfumo wa kiteknolojia sio sahihi kuaccept cookies. Kama una uwezo wa kukumbuka taarifa zako za msingi, ni vizuri taarifa zako kuzitunza katika mfumo wa document ambayo imeandikwa, lakini sio kutunza kumbukumbu zako katika mfumo wa kiteknolojia, itakuwa ni riski siku nyingine. Mfano, umeingia katika mfumo wa Alibaba, utaenda kununua kitu chochote, au sema AliExpress, utaenda kununua kitu chochote. Utakapoenda kununua kitu chochote, mfumo huu utakuuliza labda kwamba unaweza kuaccept cookies. Utakapo accept cookies, maana yake taarifa zako zote za msingi zitaingia katika site hii hapa, zitaingia katika kompyuta yako. Kwa mfano, kuna watu wengi sana ni wadukuzi ambao wanatumia sana cookies. Cookies zipo zinatengenezwa. Kwa mfano, unaweza ukaingia katika mfumo wa kununua ukatumia cookies za mtu. Unaweza ukatumia cookies za mtu kununua bidhaa mtandaoni. Maana yake kuna cookies ambazo zinatengenezwa na wadukuzi kwa ajili ya kudukua baadhi ya taarifa zinazopatikana kwenye site kubwa ambazo zinahusisha malipo ya mtandaoni. Hivyo basi, kwa mtumiaji yoyote wa kifaa cha kielektroniki, si vizuri ukiwa unaruhusu cookies ziwe zinatunzwa katika mfumo wa kompyuta yako ile. Maana yake wanaotengeneza cookies ni rahisi sana kucapture information zako wewe kwa ajili ya kufanyia vitu vingine ambavyo kwa ajili ya kufanyia wizi wa mtandaoni. Vile vile mtu yoyote ambaye anaweza kulogin katika email address yako, mfano hii ni email address ya kwangu mimi, Nikilogin pia kwenye kompyuta nyingine kwa kutumia hii email address, nikiingia kwenye setting nitaweza kuona cookies ambazo ulikuwa unatumia. Maana yake taarifa zako na nyaraka zako za msingi zinazohusu mauzo au manunuzi zitakuwa tayari zimekutunzwa kwenye kumbukizi ya browser ile. Hivyo basi, browser yoyote ile ina tabia ya kutrack mawasiliano ya mtu, inaweza kutrack mauzo, inaweza kutunza taarifa zozote, inaweza kutunza kila kitu kama haujajua jinsi ya kudisable taarifa zile ziweze kutumika. Hivyo basi, tunaomba kwa wafuatiliaji wa chaneli hii tusiweze kuwa tunallow cookies katika site zetu. Ni bora uandike sehemu taarifa zako za msingi kuliko kuallow cookies. Mimi nahisi jambo hili naweza kueleweka na pia tunaweza kuanza tunafanya mazoezi, kwa sababu unapo allow cookies maana ni rahisi sana kuibiwa. Unaweza kuwa umeshika simu yako alafu baadaye unastukia ile simu inaingiza notification. I mean, inaingiza notification kwamba kiasi fulani kimetolewa kwenye akaunti yako bila kujua wewe ni wewe bila wewe mwenyewe kuruhusu malipo yale, lakini unatumia meseji kwamba ulifanya muamala ama ulifanya mauzo ama ulifanya manunuzi tarehe fulani siku fulani kwenye akaunti yako. Hivyo basi kiasi fulani cha fedha kimeweza kukatwa na kuingizwa na kwenda kufanya manunuzi ya kitu fulani. Hivi ndivyo wadukuzi wengi sana walikuwa wanafanya kwa ajili ya kuwaibia watu kwenye wanaofanya manunuzi ya vitu vingi sana kwenye mtandao. Kwa hiyo wale wote ambao wanafanya manunuzi sana kwenye mtandao, tusiwe tuna tabia ya kuallow cookies katika browser zetu. Ni vyema nyaraka zako za siri ama taarifa zako zote za mauzo huo unazitunza katika mfumo wa kuandika mwenyewe. Si vizuri kutunza kumbukumbu zako, kumbukizi zako za msingi katika browser, kwa sababu hizi cookies huwa zinatumika, yani cookies huwa zinatengenezwa kwa ajili ya kuiba taarifa za mtu husika ambaye anafanya manunuzi ya mtandaoni.